Sisi wanawake ni walezi wa familia, lakini yeye ameweza kutuonyesha kwamba tunaweza tukawa walezi wa familia na muda huo huo tukaweza kuwa viongozi wakubwa wa kuweza kuleta mabadiliko. Sasa tukijaribu kutathmini katika hii siku miezi mitatu au siku 100 toka alipokuwa rais, kubwa ambalo tumeweza kushuhudia ni namna gani mabadiliko yameweza kupatikana kwa haraka kwa kuona ile nafasi na nguvu ya mwanamke ilivyoweza kujitokeza. Kumbe mwanamke ana nguvu kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo kwa haraka zaidi. Lakini imeweza kutupa matumaini makubwa kama Watanzania na kuona kwamba tunaweza tukafika kwa haraka kule ambapo tunahitaji kufika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya baraza hili la UWT mkoa wa Pwani kumpongeza Mama Samia, lakini pia kuahidi kwamba tutaendelea kumuenzi, tutaendelea kumtetea, tutaendelea kujifunza kupitia yeye, lakini kubwa tutaendelea kuyafanya yale ambayo anatakiwa tuyafanye kama sisi viongozi ambao tumepewa dhamana kubwa katika maeneo yetu ya wilaya na katika eneo letu la mkoa. Tunamuunga mkono kwa kasi kubwa sana na sisi kuhakikisha kwamba tunafikia pale ambapo yeye anataka tufikie. Kwa hiyo tunamuunga mkono na tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mabadiliko yanapatikana kwa haraka zaidi, kwa kuamini kwamba na sisi kama wanawake ambao tuko katika ngazi ya chini tunaweza tukamsaidia na tukaweza kufikia malengo ya haraka zaidi. CCM oye! UWT oye! Na sisi kwa nafasi zetu tusichoke kuyafanya yale majukumu yetu, hasa majukumu makubwa sana ya ulezi kama wanawake, kama kina mama, lakini pia kama katiba yetu inavyotaka kwamba lengo la UWT kumkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo haya yote hatuwezi kuyakwepa, lazima tuweze kuyafanyia kazi. Na ndo hapo pia hata uhai wa chama chetu unakuwepo, lakini uhai wa jumuiya pia unakuwepo.
Siku 100 za Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa ndani ya miezi hiyo ama ndani ya hizo siku chache. Nikianzia na la kwanza na ambalo muhimu, ili ni muhimu kwa sababu linamgusa kila Mtanzania, ni zile shilingi milioni 500 500 katika kila jimbo kwa ajili ya ukarabati ama wa ujenzi wa barabara zetu za vijijini, barabara tunazijua almaarufu za TARURA. Ninazungumzia hili kwamba ni muhimu kwa sababu tunapoziboresha zile barabara za TARURA kwa namna moja ama nyingine ina boost uchumi wa nchi, kwa sababu kule vijijini ndio tuna wakulima wengi wanalima mazao yao, yale mazao yanahitaji soko, masoko yako mjini. Kwa hiyo kumsaidia mwananchi wa Tanzania, kumsaidia mwananchi wa chini ni kile kitendo cha kumwezesha yeye kutoa mazao yake sokoni na amini shambani na kuyapeleka sokoni. Na namna hakuna namna yoyote isipokuwa ni utengenezaji, ni uimarishaji, ni uwekaji sawa wa barabara zetu za vijijini, jambo ambalo mama niseme amelifanya ndani ya siku za mwanzoni kabisa za urais wake. Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais amelisema na pia tunaliona limeshaanza kazi na nalifurahia sana, ujenzi wa shule za sekondari za watoto wa kike katika kila mkoa, shule za bweni. Hili ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya ndani ya siku zake za mwanzo kabisa, lakini impact yake ni miaka nenda na miaka rudi katika taifa letu la Tanzania. Watoto wa kike wanapopata kutulia katika boarding school, katika shule za mabweni, ama hakika ufanisi wa kusoma unakuwa uko juu, kwa sababu wanakuwa wamepata utulivu. Kwa hiyo tunaenda kupata madaktari wengi, tunaenda kupata mainjinia wengi, tunaenda kupata mawaziri wengi, na pia tunaendelea kwenda kupata rais wa kike kama ambavyo yeye ametuanzishia.
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazofanya tangu ameapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Pili, pongezi zangu ziko katika makundi matatu. Ya kwanza, kwa namna ambavyo anaienzi ile ahadi yake. Wakati wa hotuba ya anaapishwa alisema, alitoa ahadi kwa Watanzania wote kwamba yeye ataenzi yale yaliyofanywa na awamu zilizopita, atadumisha mema yaliyopo na atakuja na mapya. Sasa katika kudumisha mema yaliyopo tumemwona kwenye miradi mbalimbali. Mkoa wetu wa Pwani una mradi wa SGR, umeona ameweka jiwe la msingi kipande cha Mwanza Isaka, lakini mkandarasi yuko site. Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, Sisi halmashauri ya Chalinze ni wadau, kuna njia inajengwa pale ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400. Kazi pale inaendelea, na kama mlivyoona marais wastaafu wametembelea ule mradi, na kwa kweli hali inaonekana inaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa hayo na miradi mingine yote ambayo yanaendelea nayo ambayo ya awamu zilizopita, kwa kweli mimi kama mbunge napongeza hatua hii. Nilifanya utafiti kama mbunge, kazi yangu ni kuishauri serikali na kuisimamia. Ndani ya bunge tuliambiwa kwamba serikali ya awamu ya sita inapandisha madaraja watumishi wote, na kwa takwimu takriban watumishi 73,000 wameshapandishwa madaraja yao na zaidi ya bilioni 300 zimelipwa. Mimi katika ziara yangu ya siku mbili hizi katika jimbo la Chalinze nimeona furaha ya walimu ambao ndio nimekutana nao wengi, wamepandishwa madaraja, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zile statement zao za mikopo baada ya kutoa retention fee 6%, baada ya kutoa penalty 10%, mikopo yao imeshuka. Maana yake Mheshimiwa Rais amewezesha kujenga uwezo wa walimu wetu kuendelea kufundisha. Lakini lingine niloliona site, walimu na watumishi wapya sekta afya wameanza kuripoti. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo nimepita kata kama 4 hivi, nimekuta kabisa watumishi wapya wameripoti katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Kwa kweli wananchi wengi wamefurahi mno, na hasa
Kwetu sisi nizungumzie zaidi kwa Kibaha mjini ambako mimi ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Sisi kwa kweli kazi inaendelea. Kama ilivyo slogan ya mama, kazi iendelee, sisi tunaendelea na kazi. Tunahakikisha wanawake wanapata huduma bora, tuseme kwa wananchi kwa ujumla, huduma bora za afya, maji na elimu. Na hata ukipita katika baadhi ya shule zetu utaona madarasa yanajengwa. Ukipita katika masuala ya miundombinu ya afya utaona tumeboresha mambo mengi sana. Kwa mfano kwenye kituo chetu cha afya mkoani utaona tumejenga leba wodi mpya na tuseme majengo ya afya ya uzazi, jengo jipya ambalo linatoa huduma nzuri zaidi, na utaona watu wamekuwa wakiongezeka sio tu wa ndani ya Kibaha, lakini kutoka mikoa ya jirani wanakuja kupata huduma za afya Kibaha mjini. Kwa hiyo tunaposema kazi iendelee, kwa kweli sisi viongozi tunahakikisha kazi inaendelea.